Ndogo ya maeneo ya Webuye ambapo idara ya usalama katika kaunti ndogo ya Webuye Magharibi imetoa onyo kali kwa wazazi wanaoficha wanafunzi walio na ujauzito. Akizungumza kwenye mkutano wa usalama uliowaleta pamoja wananchi na maafisa wa polisi mjini Webuye kujadili mustakabali wa usalama, OCPD wa Webuye Rogers Bosire anasema kwamba tayari serikali imeamrisha wakuu wa polisi kupeana ripoti kuhusu wanafunzi waliofanya mtihani wa kitaifa wakiwa na ujauzito mwaka 2025 kwa ofisi ya kamishna wa kaunti. Wananchi kwa upande wao pia wamelalamikia sana ukosefu wa usalama mjini Webuye wakati wa usiku, wakisema kuwa wizi umekithiri sana eneo hilo.
Mimi ile kitu ningesema hivi, my father alikuwa ananiambia kitu moja tu. Maybe I can give one caution. We have been ordered to take a report to the county commissioner's office. All the hardship cases, ile watoto wote walifanya mtihani na mimba, tupeleke report hii wiki inakuja. So wewe kama mzazi, wewe kama mwalimu, you didn't report. Kitambo tukuangukie, afadhali kwanza mtupe information yote tujue nani yule alipeana mimba, wewe kuondokea. Lakini wale mnaendelea kuficha watoto, hamtaki kutupa the proper particulars, we trace it. Sisi ni mzazi na mwalimu. Hata chifu tukipata hiyo mtoto ako karibu sana na kwake, hata yeye ndani. You remember there is a county commissioner aliambia some people huko Masaini, chifu mwenyewe achipu kama hawezi kusema huyo mtoto vile alipata mimba, chifu mwenyewe ndiye alimpea. So alikuwa anajaribu kuweka machifu to task. Hata sisi inaenda kuwa kali.
Ombi langu ni hili, nyinyi wananchi tushirikiane, tukue karibu, leta ujumbe, usingoje mkutano kama huu ama mwingine ndio ukuje kuleta ujumbe.
So wizi ni mwingi, mtu hawezi acha kazi ya nyumba yake aende kazini. Kuna watu wanafanya kazi na security, ukienda hiyo usiku mambo na security, kurudi kesho yake amepepewa. Yaani usalama ndio hatuna mzuri sababu ya wezi, na hiyo pia scrap imechangia kwa wingi. Hata ukiona watu wenye wanaenda bado scrap, ukiwaangalia hata si wa hapa, si vijana wa hapa, ni watu tu wenye hatuwaelewi. Pia tumekuwa na kelele mingi about mabasi. Hiyo ilikuwa wakati ya Christmas, lakini saa hizi wanafunzi wamerejea mashule, wanafunzi wakirudi nyumbani wanataka wafanye revision zao hizo. Tunaomba hizo kelele bado hazijapunguka hapa.
Pia mimi nataka tu OCS upande sote hawa kama wanatembea upatroli usiku, nataka tu nihimize hivi, kama mtu atapatikana ana pikipiki amesimama tu idle, shika yeye, mfanyie uchunguzi mahali.
Na tukitoka maeneo hayo kwa sasa, wacha tufululize.